Ilipokuwa Waislamu wachukua mafundisho kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, Mtume alayhi salatu wasalam asema inna min ahsani thiyabikum albidh, yani bora wa nguo zenu ni nyeupe, yani bora wa rangi ya nguo ambazo kwamba mafamu zivae ni nguo nyeupe. Na wenyewe wamechunguza katika siri ya rangi nyeupe, wasema hata mnyama, hawa wanyama wanaoliwa mweupe pepe, yule ambaye kwamba hana doa, nyama yake ni tamu zaidi kuliko yule wa rangi nyingine. Siri ya albayadh. Mtume asema nguo bora zenu ni nyeupe, akatwambia kafinuha mautakum, wakafinieni maiti zenu. Kwa nini ya Rasulullah? Asema kwa sababu hizi arwah tatazawaru fi ma bainaha albain, huwa zikitembeleana. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ana kitabu chake akiita Ar-Ruh, nenda ukasome utapata asrar za arwah ambazo kwamba namna zinavyotembeleana, namna zinavyozuriana. Wa arwahun junudun mujannada. Na Mtume atuambia hizi arwaha ni maaskari waliovishwa uniform. Ma taarafa minha italaf wa ma tanakara anha ikhtalaf, zile ambazo kwamba zimejuana uniform moja basi hushikane zikazoeana, na ndio mu'min, almu'minu alufun wa ma'luf. Sasa kwa kuwa mwisho wa mwili huenda katika ardhi, roho mwisho wake yapelekwa kwa Mungu, ina maana kwa sehemu zote mbili. Kwa elimu ya binadamu ilipofikia haikuweza kujua masala ya roho, na kwa mwisho wa binadamu mwili watiwa katika mchanga, roho yapelekwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana arruhu ni chombo cha thamani katika maisha ya nani? Ya binadamu.